Amani iwe juu yako mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya. Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kila siku. Hii ni Kona ya Afya na leo ni muda wa maswali na majibu. Mimi naitwa Dilunga, nipo na mchambuzi mkuu Dr. Boaz Mkumbo. Karibu sana studio Dr. Boaz.
Nashukuru sana.
Nafurahi sana kuona sasa hivi dokta umekuwa kila siku unakuja studio unafanya vipindi, hata wafuatiliaji wetu wamekuwa na maono makubwa katika hili.
Ya, nashukuru Mwenyezi Mungu na nitaendelea kuwagusa zaidi endapo kila mtu anayetambua thamani ya hiki ninachokifanya akatekeleza kwa vitendo, nina imani kabisa kwamba tutatengeneza Tanzania yenye afya njema.
Ndio. Sawa sawa. Amen. Nashukuru sana Dr. Boaz. Wiki moja iliyopita tuliposti kipindi katika peji yako ya Instagram na kipindi hiko kimekuwa na engagement kubwa sana. Wadau mbalimbali wamekomenti na wengi wamependa kujua zaidi kutokana na kile kitu ambacho umekiongea juu ya unywaji wa juisi. Na hapa nipo na maswali mengi ambayo wadau wetu wa vipindi vya afya wamekomenti, lengo na madhumuni wanataka kujua zaidi kutoka kwako. Sawa sawa, tukianza na moja kwa moja na mdau wa kwanza anaitwa Paheso Jeihara. Huyu bwana anasema hapo dokta ni uongo. Yaani sukari ambayo ipo kwenye matunda inafanana na sukari ambayo ipo kwenye soda, huo ni uongo. Tuje kwako Dr. Boaz. Unaonaje komenti ya huyu mdau na unatuambia nini juu ya komenti hii?
Kwanza kabisa naweza nikasema ya kwamba aliyetoa maoni yale hakuwa na hoja, kwa sababu amekanusha tu, hajasema hoja yake ukweli ukoje.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa watu wengi huwa tunabisha bila hoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naweza nikasema tu ni kwamba hana hoja, anabisha tu kwa sababu ya mazoea, kwa sababu ya uraibu, kwa sababu ya malezi, umenielewa eh?
Ndio. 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 Ndio.
Lakini nikwambie kitu kimoja.
Sawa sawa.
Mchanganuo wa aina za sukari, sayansi hii watu wengi hawaijui.
Ndio. Ni kweli.
Umenielewa?
Ndio.
Sayansi inasema hivi, kuna sukari aina kuu tatu ambazo ni glucose, ambazo ni fructose, alafu kuna galactose.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Sukari hizi tatu zikiungana ungana ndo zinatengeneza makundi ambayo wengi wanayajua.
Ndio.
Kwa mfano, tukichukua glucose mbili tukiunganisha, tunapata kitu kinaitwa maltose.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ni aina ya sukari ambayo tunaipata kutoka kwenye vyakula vya wanga vilivyopikwa.
Ndio, ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Alafu tukichukua glucose nyingi tukaziunganisha, tunapata sukari kubwa ambayo inaitwa carbohydrate, vyakula vya wanga.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo vyakula vya wanga vinatokana na muunganiko wa glucose nyingi. Yaani ni sawa na uchukue mkufu ambao umeunganishwa vyuma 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 ukawa ni mrefu labda wa mita 10.
Ndio. Ndio.
Alafu ule mkufu ukaukunja ukunja hivi ukauweka kwenye boksi.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo tunaposema vyakula vya wanga ni kama nyumba.
Ndio.
Alafu yale matofali yake yaliyotengeneza hiyo nyumba ndo glucose.
Ndio.
Kwa glucose ni matofali ambayo yanatengeneza chakula cha wanga.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukila mhogo, ukila viazi, ukila tambi, ukila wali, ukinywa juisi ya matunda, ukila matunda yenyewe utapata sukari inaitwa glucose.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tena sasa ukichukua glucose ukaunganisha na fructose utapata kitu kinaitwa sucrose sugar.
Ndio. Ndio, ndio. Shu.
Sucrose ni aina ya sukari ambayo imetokana na muunganiko wa sukari hizi mbili ambazo ni glucose pamoja na fructose.
Ndio. Mbili. Ndio, ndio.
Umeelewa? Hii sukari aina ya sucrose huwa ni tamu sana na inapatikana sana kwenye vile vitu vitamu sana.
Ndio.
Kwa mfano tende. Umenielewa? Utakuta kuna sucrose sugar.
Ndio.
Hii sukari tunaotumia majumbani kuweka kwenye chai ni sucrose.
Ndio.
Sukari inayopatikana kwenye miwa, sukari inayopatikana kwenye asali, hizo ni sukari za namna hiyo, hiyo tunaita ni sucrose sugar.
Ndio. Sawa sawa.
Halafu kuna sukari inaitwa lactose sugar.
Sawa sawa.
Lactose sugar ni sukari ambayo inapatikana kwenye maziwa.
Ndio.
Huu ni muunganiko wa sukari hizi galactose pamoja na Glucose.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo tukiunganisha hizo sukari tunapata lactose sugar.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu hii sayansi hawaijui.
Sawa.
Umeelewa? Light kama wangekuwa wanajua hii sayansi, tusingekuwa tunabishana kote huku. Kwa hiyo sasa iko hivi.
Ndio, ndio.
Tunaposema kwenye juisi hii kuna sukari, mfano mimi nazungumzia juisi za matunda.
Ndio. Ndio.
Mjadala hapa huko kwenye juisi za matunda na ile juisi nyingine ambayo tunatengenezewa kiwandani, au juisi nyingine au soda tunayozungumzia.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mimi nimesoma SIDO.
Ndio.
Nimefundishwa namna ya kusindika vyakula.
Ndio, ndio.
Tumefundishwa namna ya kusindika wine. Nimefundishwa namna ya kutengeneza juisi.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Lakini pia mamangu mzazi alinifundisha namna ya kukamua juisi.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa nikija kwenye hoja hapa kwamba kuna utofauti gani kati ya juisi iliyosindikwa kiwandani au kati ya soda na ile juisi unaokamua nyumbani.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Umenielewa? Tunapotengeneza juisi labda ya hii ambayo inatengenezwa ya kiwandani, tunachofanya tunaweza tukachukua maji au vitu vyenye ladha kama hiyo kama hilo tunda, kama ni strawberry, kama ni embe, kama ni nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mwingine anaweza akatengeneza fresh juice kabisa, akachukua matunda kidogo akaweka pale, lakini akaongeza ladha, umeona, ili ladha ikolee zaidi, ili atumie matunda kidogo, umeelewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu akaongeza vihifadhi chakula, alafu akaongeza na sukari.
Ndio.
Kwa hiyo utofauti tu ni wingi wa sukari, kwamba hii ni juisi ambayo iko concentrated sana na sukari, umenielewa eh?
Sawa sawa. Ndio.
Na hii juisi ya kukamua nyumbani umeikamua wewe mwenyewe haiko concentrated na sukari.
Ndio.
Umenielewa? Utofauti unakuja hapa. Utofauti mwingine ni kwamba huku ameongeza ladha, huku hakuna ladha iliyoongezwa.
Ndio. Ndio.
Huku ameongeza kemikali za kuhifadhia, lakini hapo umekamua wewe mwenyewe unakunywa wakati ule ule, haujahifadhi kemikali.
Ndio. Ndio.
Kwa utofauti uko pale tu. Lakini mimi mjadala wangu ni aina ya sukari inayopatikana kwenye soda na aina ya sukari inayopatikana kwenye juisi ya kiwandani ina utofauti gani na aina ya sukari inayopatikana kwenye matunda tunayokamua nyumbani?
Ndio. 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 Hapo sasa.
Sukari inayopatikana kule inaitwa sucrose sugar au inaitwa fructose.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama sukari ya aina ya fructose iliyoko kwenye matunda yanayokamua nyumbani na sukari ya fructose iliyoko kwenye soda na sukari ya fructose iliyopo kwenye juisi hizi za kiwandani, kumbe kote nitapata fructose.
Ndio. Fructose. Sawa sawa.
Sasa watu wanalitumia vibaya hili neno natural.
Ndio, ndio.
Anasema kuna natural fructose na kuna artificial fructose.
Fructose.
Hamna.
Ndio, ndio, ndio.
Mwili unapochakata hakuna sayansi yoyote inayosema ya kwamba ile sukari ya fructose ya kiwandani huwa ina metabolic pathway tofauti na ile sukari ya fructose ya matunda unaokamua nyumbani.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa? Sasa kuna mwingine anaweza akaraise swali kwamba kuna utofauti gani kati ni kila tunda kama lilivyo, si nitapata tu fructose ambayo daktari anaizungumzia, na kuna utofauti gani wa kunywa juisi ya matunda? Tunachoangalia ni wingi wa fructose unayoimimina kwa mkao mmoja.
Ndio, ndio, ndio.
Umenielewa? Ukinunua miwa utakula tu kidogo, mataa yatauma. Ukinunua machungwa utakula tu kidogo, utaanza kupata ukakasi na kwenye meno yatakuwa ni kero.
Ndio.
Ukinunua nanasi the same, ukinunua machungwa the same.
Sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba vitu vingi vitamu sana vimewekewa kizuizi tusivitumie sana.
Ndio.
Lakini sisi tunakamua juisi. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu anakunywa juisi ya mua, mua mzima unaingia kwenye glasi moja.
Ndio.
Hiyo sukari ambayo umeivuna kutoka kwenye ule mua ulitakiwa uitumie zaidi ya mwezi. Wewe unaitumia kwenye glasi moja au mbili kwa mkao mmoja.
Ndio.
Kwa mjadala wangu ni kiwango, sio kwamba ile fructose iliyomo kwenye matunda ni sumu itakuua.
Bwana. Sawa sawa.
Mjadala wangu ni kiwango.
Ndio, ndio.
Dr. Boaz Mkumbo ameingia kwenye headline baada ya kuandika kitabu chake cha sayansi ya mapishi pamoja na kitabu cha sayansi ya homoni na ugumba. Sasa kaa kwa kutulia mfuatiliaji wetu, leo ndo ile siku ambayo ulikuwa ukiisubiri kwa hamu. Hapa tutakwenda kukudadavulia maswali ambayo umeuliza. Dr. Boaz, narudi kwako. Mwingine huyu hapa mdau wetu anaitwa Da Nature anasema hivi, unawezaje kucompare artificial and natural kwenye ubora? Emu kwanza kabla ya kuuliza maswali ya kitaaluma, let me know taaluma yako actually. Tupe mambo hapo.
Ndo nasemaga kwamba siku zote watu wengi huwa wanabisha bila hoja.
Ndio, tunarudi kule kule.
Bila hoja. Huyo ni mtu tu kabisha, lakini hajaweka hoja yake.
Bila hoja.
Kwa hiyo hatuwezi kumjibu. Yeye angejenga hoja katika kile nilichokitoa mimi, ningemjibu.
Ndio. Sawa sawa. Watatu pia anaitwa Abdurrahmani. Huyu bwana anasema muongo tena wa kiwango cha lami. Sukari ya kwenye matunda ni asili. Narudia hapo, sukari ya kwenye matunda ni asili. Wachana na mbegu za GMO ambazo hayana ladha, lakini matunda asili hata ule vipi huwezi kupata madhara kwa sababu yana sukari asili. Ndiyo maana hata Biblia, kaenda kwenye maandiko, moja ya maandiko inasema kuleni matunda kama chakula, pia miti mizizi tumieni kama dawa. Ni kweli umesomea hiyo taaluma. Ni kweli umesomea hiyo taaluma ya afya, lakini haimaanishi kuwa dokta unajua kila kitu kwenye afya.
Mimi sitaingia sana kwenye masuala ya dini kwa sababu kila mtu ana imani yake na kila mtu ana makatazo yake.
Ndio. Ndio.
Lakini nitazungumzia mimi kama mimi daktari, na ninaelewa nini na nini ambacho wanawashauri wagonjwa wangu na wanapata matokeo.
Sawa sawa. Ndio.
Unajua watu wengi huwa tuna kiburi cha afya njema.
Ni kweli.
Yes, unapokuwa uko mzima unakuwa hauelewi unapoumwa wapi ambapo utapata suluhisho. Kuumwa ni jambo jingine, wapi utapata suluhisho la kukusaidia pia ni jambo jingine.
Sawa sawa. Jingine.
Nataka tu nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Huyo anayezungumza huyo hajui sayansi ya vyakula vya sukari na wanga.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndo shida.
Sawa sawa.
Yaani yeye anamaanisha kwamba sukari asili ni tofauti na sukari artificial.
Ndio. Sawa sawa.
Hakuna huu mchanganuo sijui ni wa wapi.
Na wengi wanaosema umchanganuo
Huu mchanganuo sijui ni wa wapi.
wa wapi?
Umenielewa? Labda wanamaanisha kwamba mtu anaweza akaingia kiwandani akaanza kutengeneza fructose, akatengeneza glucose kwa kuchukua molecule moja, molecule nyingine, molecule moja, molecule nyingine mpaka akatengeneza fructose, glucose, galactose.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndo anaiita yeye ni artificial.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Halafu kuna ile ambayo inapatikana kwenye vyakula ambavyo Mwenyezi Mungu amevishusha.
Ndio, ndio.
Labda kama embe, machungwa, nanasi, ugali, wali, ndizi. Hivi yeye ndo anavitafsiri kama ni natural, ni asili.
Asili, sawa sawa.
Sasa yeye anajenga hoja kwamba hata ule vipi ile sukari inayotoka kwenye hivi vyakula ambavyo Mwenyezi Mungu amevishusha hapa duniani kwamba huwezi kuugua.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ndo nasema anajenga hoja lakini hajajua sayansi ya hicho anachokijengea hoja. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Sayansi inasema hivi: unaweza kuugua kisukari, unaweza kuugua shinikizo la damu, unaweza kuugua matatizo ya joint na mifupa, pumu ya kifua, ugumba,
Ndio. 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 Ndio, ndio.
matatizo ya upungufu wa hisia za tendo la ndoa, endapo mwanaume asipojua namna ya kutumia vyakula vya sukari na wanga katika kiwango ambacho mwili wake unastahimili.
Ndio. Sawa sawa.
Hebu underline hili neno, mwili wake unastahimili.
Unastahimili. Ndio, ndio.
Binadamu huwa tunatofautiana uwezo wa kustahimili, wa kuhimili, wa kumudu kwamba hiki kiwango cha wanga hakiniathiri.
Ndio, ndio.
Bwana Dilunga, mimi naweza nikafululiza kula ubwabwa juisi, ubwabwa juisi, nikanenepa, lakini wewe usinenepe kwa muonekano, lakini tunakula sawa.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Lakini haina maana pia kama haunenepi kwa muonekano, haina maana kwamba ndani vyakula havikuathiri.
Ndio, ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa watu wengi wanafikiria kwamba wote wanaoumwa ni wale ambao wanatumia sukari tu ambayo imesindikwa kiwandani.
Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa? Ndio maana huwa nakutana na mgonjwa wa kisukari, unamwambia umepunguza vyakula vya wanga sukari.
Ndio.
Mimi sukari situmii kabisa.
Ndio.
Utumii sukari? Situmii kabisa sukari. Unakula wali. Jana hata sasa hivi natoka kula wali.
Alafu wanasema hatumii kabisa.
Umekula matunda? Matunda nitaachaje dokta yani? Nina sukari lakini matunda nimeshindwa kuacha.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anafikiria sukari tunayoizungumzia ni ile sukari ya kuongeza kwenye chai tu.
Ndio, ndio, ndio.
Hafahamu ya kwamba vyakula kama ugali, wali, ndizi, viazi, miogo, tambi, matunda, maembe, matikiti maji, ndizi, vyote hivi vina sukari.
Sukari. Sawa sawa.
Yaani mwili wa binadamu hauna uwezo wa kutofautisha sukari ambayo imetoka kwenye vinywaji vilivyosindikwa kiwandani na sukari iliyotokana na vinywaji ambavyo tunatumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mchakato ni huu.
Mmoja.
Ikishaitwa tu glucose, metabolic pathway ni sawa.
Ndio.
Ikishaitwa tu fructose, mlolongo wa kuichakata ni mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo mwili hauna uwezo wa kutofautisha. Sisi kiakili ndo tunatofautisha, lakini kiuhalisia hamna.
Tunatofautisha.
Kwa hiyo huyu anayesema kwamba vyakula haviwezi kumuathiri mtu vyenye sukari nyingi hata kama akila kupindukia kwa sababu ni vya asili, huyo mtu hajui sayansi na hajawahi kukaa na wagonjwa tu kwa ukaribu.
Ndio. Ndio.
Tuseme tu kwamba maradhi mengi ambayo watu wengi wanalea sasa hivi ni magonjwa yanayotokana na matumizi mabaya ya vyakula vya wanga na sukari.
Ndio.
Na tafiti zinaonyesha kwamba zaidi ya 65% ya population, yani ya watu wote duniani, hatuna uwezo wa kustahimili kiwango kikubwa cha vyakula vya wanga na sukari.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana tunatakiwa wengi tuwe na tahadhari matumizi sahihi ya vyakula vya wanga na sukari, bila kujali ni vyakula asili, bila kujali ni vyakula ambavyo ni vimesindikwa kiwandani.
Ndio, ndio.
Watu wengi wanashindwa kutofautisha.
Sawa sawa. Ndio.
Unaweza ukachukua wali, si ndio hivyo?
Ndio.
Ukaenda ukaweka madoido yako ya upishi, ule wali ukaharibika.
Sawa sawa.
Madoido ya upishi. Mimi nikipika wali kwa kutumia nazi nitakuwa ni tofauti kabisa na mtu aliyepika wali aliyoupika na mafuta aliyokaangia samaki jana.
Ndio.
Kwa madoido ya upishi ndo hayo ambayo pia yanaharibu nini?
Sawa sawa. Chakula.
Chakula. Kwa unaweza kaona kwamba hata hivi viwanda tunavituhumu ya kwamba vinaathiri ule uasili wa chakula kwa sababu ya madoido yanayofanyika kule wakati wa kukichakata kile chakula kiwe tayari kwa matumizi ya binadamu kwa muda mrefu.
Sawa sawa. Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Kwa hiyo madoido ndio yanatuponza.
Yes.
Sawa sawa. Mwingine huyo hapa anaitwa Upendo Jonas anasema, I say matango na maparachichi tu ndio tutakula.
Hapana.
Ndio.
Mimi nashauri hivi.
Ndio.
Mtu anatakiwa kula chakula kwa akili.
Ndio.
Watu wengi tunaumwa magonjwa ya lishe kwa sababu tunakula kwa mazoea, tunakula kutokana na malezi, tunakula kutokana na uraibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uraibu ni utegemezi.
Sawa sawa.
Ubongo wako umeathirika na vyakula kama vile teja.
Ndio. Du.
Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuwa na mamlaka ya kumudu vishawishi vya vyakula.
Ndio.
Umeelewa? Sasa hivyo ndivyo vilivyotuathiri watu.
Sawa sawa.
Sasa tunaweza vipi kuondoka kwenye huu mtego wa kula kutokana na malezi, mazoea, uraibu?
Ndio.
Umeelewa? Tunatakiwa tule kwa akili hivi vyakula. Mwenyezi Mungu ametupa akili ya kujua mema na mabaya.
Kweli.
Umeelewa eh?
Eh.
Yes. Kwa hiyo sasa kama wewe unaona kabisa ukila hivi vyakula unanenepa kwa spidi, kwa nini usiviache?
Ndio.
Kama wewe unaona kabisa ukila hivi vyakula hedhi inakata, kwa nini usiviache? Kama wewe unaona kabisa kwamba ukila hivi vyakula chunusi zinatanda uso mzima, kwa nini usiviache?
Ndio.
Kama unaona kabisa ukila hivi vyakula unadhorota kwenye tendo la ndoa, kwa nini usiviache?
Ndio.
Kwa hiyo naona tu ni kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukamtoa huyu binadamu ambaye anaendeshwa na kiwiliwili kilichoathirika na sukari.
Ndio. Ndio. Eh. Ndio.
Umeelewa?
Eh.
Ambaye anaendeshwa na kiwiliwili kilichoathirika na sukari. Kwa hiyo mimi sijasema ya kwamba maembe, machungwa, mananasi ni mabaya.
Ndio. Yasine. Ndi sawa sawa. Eh.
Umenielewa?
Eh.
Lakini unatakiwa ufuate hizi principles kama unataka kula matunda vizuri ili usiweze kuumwa magonjwa yoyote.
Ndio, ndio.
Principle ya kwanza, unatakiwa ujifanyie utathmini mwili wako.
Sawa sawa. Ndio. Eh.
Nini unachokitaka wakati huu?
Sawa sawa.
Nini unakitaka wakati huu? Kama unataka kupungua uzito, matunda matamu sio sehemu ya sahani yako.
Ndio. Sawa sawa.
Kama unataka kudhibiti kisukari, matunda matamu sio sehemu ya sahani yako.
Eh. Ndio.
Kama unataka kubalance homoni zikae vizuri, matunda matamu sio sehemu ya sahani yako.
Ndio.
Kama unataka kurudisha hisia za tendo la ndoa, matunda matamu sio sehemu ya sahani yako.
Sahani yako. Sawa sawa.
Unataka nini? Yaani yale malengo yako ndo yatatafsiri aina gani ya matunda ule.
Eh.
Kwa hiyo tunashauri kama mtu ana malengo ya kutimiza hayo niliyoyataja, achague matunda ambayo yana sukari kidogo.
Ndio.
Kwa mfano parachichi ni tunda zuri, lina sukari kidogo na linamfanya akae muda mrefu bila kusikia njaa, hivyo anaupa mwili nafasi ya kuchoma mafuta kwa muda mrefu, mwili unafanya matengenezo kwa kasi ya ajabu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Jambo jingine ambalo ni la muhimu kabisa mtu anatakiwa kuzingatia ni kwamba mbali na malengo kwamba nataka kupona, unatakiwa ujiulize, nataka kupona magonjwa niache dawa 1, 2, 3, 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni moja ya kitu. Afu kingine, jitathmini ukoo wenu
Eh.
mna muonekano gani?
Sawa sawa.
Unaweza ukashangaa kwamba ukoo wenu wote ni wanene, wana unene uliokithiri.
Eh. Ndio. Ndio.
Watu wanasema sisi tuna miili mikubwa.
Eh.
Mtakosaje miili mikubwa ukoo mzima kama aina ya sahani mnayokula ni moja na nyie mna miundo sawa ya mwili? Yaani muundo wa mwili wangu na muundo wako genetically we are the same, kwa sababu tumetoka kutoka kwa wazazi wale wale.
Eh. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukihatarisha mwili wangu kwenye mazingira hatarishi, lazima nitapata kisukari, nitapata shinikizo la damu, nitapata kansa, nitapata upungufu wa nguvu za kiume, nitafungwa uzazi, nitanenepa kupindukia.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Kwa sababu mwili wangu nikiuhatarisha kwenye mazingira hatarishi unaibua yale magonjwa.
Ndio.
Na wewe ambaye ni mdogo wangu ukihatarisha mwili wako kwenye mazingira fulani, tunaibua magonjwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kumbe, kwa lugha nyingine ni kwamba unatakiwa upige picha ukoo wenu mnasumbuka na magonjwa gani, alafu ukae chini uanalyze vitu gani vinavyowatesa kwenye ukoo wenu vinavyoanzia kwenye sahani.
Eh. Eh. Gani? Sawa sawa. Eh. Ndio. Sawa sawa.
Kuna elimu moja inaitwa elimu ya epigenetics. Epigenetics ni uhusiano uliopo kati ya vinasaba vya mwili wako na mazingira.
Ndio. Ndio.
We have power to control genetic expression. Yani tuna mamlaka ya kuweza kuamuru vinasaba viamshe magonjwa au magonjwa tuyazime.
Ndio.
Tuna mamlaka. Na mamlaka hayo ni yapi?
Ndio.
Tuna uwezo wa kuamua tuuhatarishe mwili wetu au tusiuhatarishe.
Eh.
Kwa hiyo kama mtu anaona kabisa ukoo wao wengi ni wanene, waangalie aina ya vyakula ambavyo anatumia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama ukoo wenu wote ni wanene, kuwa na kiasi na matunda.
Ndio.
Umenielewa eh? Hilo ni jambo la msingi kabisa. Kwa hiyo mambo kama hayo yanaweza yakasaidia sana unapotaka kuamua aina haya matunda uyatumieje. Kitu kingine ni kwamba matunda unatakiwa uyale kama yalivyo.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Uyale kama yalivyo.
Yalivyo.
Watu wengi wanakosea.
Wapi?
Wanakosea kufanya juisi ya matunda kuwa mbadala wa soda, kuwa mbadala wa juisi za kiwandani.
Eh. Sawa sawa.
Wanakosea kwa sababu Ule uraibu aliokuwa nao kwenye soda, uraibu ule ule anauhamishia kwenye juisi za matunda.
Kivipi? Mm. Ndio. Ndio.
Tafiti zinaonyesha kwamba mtu akiwa na matumizi mabaya ya soda,
Ndio.
umenielewa, ana uhatari mkubwa wa kupata fructose induced fat liver, mrundikano wa mafuta kwenye ini uliosababishwa na matumizi mabaya ya soda.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia mtu mwenye matumizi mabaya ya juisi za asili za kukamua nyumbani zinaweza kumhatarisha pia kupata fructose induced fat liver, mrundikano wa mafuta kwenye ini uliosababishwa na matumizi mabaya ya juisi za matunda.
Ndio. Ndio.
Umenielewa hadi hapo? Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tuwe na akili namna ya kutumia matunda.
Balaa hilo. Ndio.
Mimi nashauri kama unapotaka kula matunda, kula matunda kama yalivyo.
Ndio.
Lengo la kula kama yalivyo, tunda jinsi lilivyotengenezwa, lazima utakula kidogo, yatakukera.
Sawa sawa.
Lakini ukiamua yale matunda uyakamue juisi, utakula matunda mengi kwa wakati mmoja. Mjadala hapa ni kiwango cha sukari unachokiingiza kwa mkao mmoja. Ndio maana tunakataa usikamue juisi za matunda.
Sawa sawa.
Kibaya zaidi, watu wengi wanazidi kujipotosha ya kwamba mimi natumia juisi ya matunda yenyewe, siongezi tu sukari. Yaani utofauti ni mdogo, kwa sababu pale ulichokifanya hujaongeza tu sukari, utamu wa ile juisi.
Ndio. Ndio.
Lakini tunachokizungumzia, umechukua chungwa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, uwe uweka. Na sina imani mtu anaweza akachukua maji kama haya akakamulia tu chungwa moja hapo akanywa.
Itakuwa haina ladha.
Umeona eh? Itakuwa haina ladha.
Ndio.
Lazima utamwambia mama fulani, leo juisi yako sio nzuri. Umeona, haifai.
Haifai. Ndio.
Ili iwe nzuri utaitakiwa uweke matunda mengi ili juisi iwe nzito.
Ndio.
Kuna mwingine ananiambia mimi natumia smoothie.
Sawa.
Umechukua matunda mengi, umeyabrendi, alafu unayapiga kwa wakati mmoja. Lengo hapa au jambo la msingi tunalozungumzia ni kiwango cha sukari unachomimina kwa wakati mmoja.
Ndio. Mmoja. Sawa sawa. Nikurudishe nyuma kidogo hapo. Ulizungumzia kwamba mtu akienda tofauti na vile ambavyo familia ilikuwa inafanya, mfano familia ilikuwa inatumia hizo juisi za matunda na kadhalika, wakawa na unene au magonjwa ya lishe kama hiyo kisukari na nini. Yule mtu akienda tofauti na vile ambavyo familia ilikuwa inafanya, yeye hatopata hayo magonjwa? Ndio, kivipi?
Ndio hatapata, kwa sababu nimekwambia hivi.
Ndio.
Mimi hii hapa stethoscope yangu, hii stethoscope hii imetengenezwa na material ya plastiki.
Ndio. Sawa sawa.
Nikiweka mbali na moto itayeyuka.
Haiyayuki.
Nikiweka kwenye moto,
Inayayuka.
umenielewa hapo?
Sawa sawa, ndio ndio.
Kwa hiyo tunapozaliwa, tunazaliwa tukiwa hatuna kitambi.
Sawa sawa.
Katoto kadogo haka hapa, kilo 3, huna kitambi.
Ndio. Ndio.
Umenielewa? Lakini sasa kwa sababu umetoka kwenye photocopy ya baba mnene, mama mnene, umetoka kwa baba na kisukari, mama na kisukari, mama anapumwa na allergy na matatizo ya joint na pressure juu, na baba hivyo hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo uhatari wa wewe ukilishwa mfumo ule ule wa sahani kama ambazo zimemwathiri baba na mama, na wewe uhakika wa kupata yale magonjwa ni mkubwa.
Ndio. Ni kweli, sawa sawa.
Kwa hiyo endapo ukigundua ya kwamba hiki aina ya chakula kwangu mimi sistahimili, huu mfumo huu mimi sistahimili, ukaamua kuenda kinyume na jinsi ambavyo wao wanaishi, na kuhakikishia kwamba hauwezi kuumwa magonjwa ambayo yanatafuna ukoo mzima.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Changamoto inakuja, tunarithishana mfumo wa kula, mfumo wa kunywa, mfumo wa uvutaji sigara, mfumo wa anasa zingine ambazo zinabomoa afya ya mwili na kuibua magonjwa ya mwili.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna mamlaka ya kuyazuia, yani una mamlaka ya kutokupata kitambi, una mamlaka ya kutokupata kisukari, una mamlaka ya kutokupata pumu, una mamlaka ya kutokupata matatizo ya joint na mifupa, una mamlaka ya kutokupata magonjwa kama kansa.
Balaa. Ndio. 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 Ndio.
Una mamlaka juu ya hayo maradhi.
Ndio. Sawa sawa.
Kikubwa tu ni kuwa makini na unachotengewa kwenye sahani.
Ndio.
Uache ile tabia Bwana Dilunga ya chochote kinachopita kwenye paji la uso wako we unapitia.
Ndio, ndio.
Umri huo tumeshapita.
Ni kweli.
Yaani mimi wanasema kitu kimoja. Kama haukuugua maradhi ya lishe ndani ya ule umri wa kutojua lili wala lile, basi wewe unatakiwa usiugue tena.
Ndio. Kabisa.
Yaani wewe leo hii Bwana Dilunga, nikikufanyia vipimo nikakwambia Bwana Dilunga, naona hauna viashiria vyovyote vya kisukari.
Ndio.
Nimekupima sukari mpaka ya miezi 3 nyuma, nimekutathmini hauna viashiria vyovyote.
Ndio.
Bwana Dilunga, nimekutathmini uhatari wa kupata shinikizo la damu sioni kabisa.
Ndio.
Nimekutathmini uhatari wa kupata magonjwa sugu sijaona.
Ndio.
Hivyo haya maneno ninayokutamkia ni baraka.
Sawa sawa.
Inatakiwa wewe useme kwa sababu sasa hivi ninauelewa na nasikiliza masomo ya huyu daktari, nitahakikisha mwili wangu na utunza, unakuwa msafi ndani.
Na ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Hautakuja kusumbuka magonjwa haya ambayo watu wengi wanalalamikia.
Sawa sawa. Vijana wa mjini wanasema ukifuata hivyo utatoboa. Sawa sawa. Huyu hapa anaitwa Godwin Willy anasema solution ni kuacha kutumia chakula kabisa. Du, huyu bwana kaleta komoa. Hem tupe.
Ni sawa na mtu mwingine anasema wewe jinyime tu kula hiki, kula hiki, kula hiki.
Kula.
Ipo siku utagongwa na boda boda ufe.
Sawa sawa, ndio.
Umeelewa? Kwamba utakufa na hujanywa juisi. Hebu imagine.
Ndio, ndio. Huo mtihani.
Yaani mtu yuko tayari yani juisi muue ila ameinywa.
Ameinywa. Sawa sawa.
Umeelewa? Jinsi gani uraibu ni mkubwa kwenye mwili wake. Nataka nikwambie hivi, vyakula hivi tunavyokula ni biological weapon.
Ndio. Ndio. Du.
Biological weapon maana yake ni silaha ya kibiolojia.
Ndio, ndio, ndio.
Vyakula ambavyo babu zetu, bibi zetu hawakula katika kiwango hiki. Babu na bibi zetu walikula vyakula vinavyotokana na uwindaji, ufugaji na uvuvi.
Ndio. Sawa sawa.
Tulikuwa na nyenzo duni za kilimo.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa na mazao ambayo yanakaa muda mrefu ndo yanatoa matunda.
Ndio.
Umenielewa eh? Sasa vyakula vya wanga na sukari vilikuwa sio vyakula ambavyo babu na bibi zetu, our ancestors, walikula.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo vyakula tunavyokula sasa hivi ni tofauti na binadamu ambavyo alikula enzi na enzi.
Ndio.
Tafiti zinaonyesha kwamba binadamu muundo wake genetical hajawahi kubadilika.
Ndio.
Genes hazijawahi kubadilika, lakini aina ya vyakula anavyokula binadamu amebadilishiwa.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini nasema vyakula ni biological weapons? Chakula ni biological weapon kwa sababu hebu imagine wewe na kuwekea bangi bila wewe kujua, alafu ukawa tegemezi wa bangi.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Umenielewa eh? Kwa hapo nitakuwa nimekuharibu bila wewe kujua.
Ndio.
Umenielewa eh?
Ndio.
Hivi kati ya mvuta unga na muuza unga, yupi ambaye anatakiwa kukamatwa?
Muuza unga.
Muuza unga, kwa sababu anawaharibu wale ambao wengine hawajui hata madhara ya kuvuta unga.
Ndio. Wavuta unga.
Wao wanafurahia ile burudani wanayoipata.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ninachokipigania ni nini?
Ndio.
Ninachokipigania ni kwamba tusipate kizazi kilichoathiriwa na vyakula vya wanga na sukari. Kwa sababu vyakula vya wanga na sukari kwanza kabisa vinaleta uraibu, addictions, uraibu.
Ndio, ndio. Uraibu.
Hakuna mtu duniani ambaye anaweza akapata uraibu wa vyakula vinavyotokana na uwindaji, uvuvi na ufugaji.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Ushaisikia mtu anakwambia, yani mimi nina uraibu wa mayai, nisipokula mayai natetemeka.
Hakuna.
Ushaisikia mtu anakwambia mimi nina uraibu wa nyama, nisipokula nyama natetemeka.
Hakuna.
Hebu sikilizia kwenye wali, ugali, ndizi, juisi, soda. Yaani unatakiwa ufikie wakati ambapo unaweza usile wali na usiusononekee.
Sawa sawa.
Ukiula wali ni kwa hamu.
Ndio.
Umenielewa? Kwa siku zote huwa nawafundisha watu kwamba mimi nachoshauri unatakiwa ule kulingana na body type yako.
Ndio. Sawa sawa.
Kama vyakula vya wanga wewe unastahimili na unaona havikuathiri, wewe bugia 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 bugia.
Kula.
Si umeko duniani bana, umenielewa?
Ndio.
Lakini kama unaona kabisa kwamba haya ninayoyazungumza yanatafsiri uhalisia wa maisha yako, yanatafsiri uhalisia wa mwili wako, yanatafsiri magonjwa ulionayo wakati huu, you have to change.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa Kwamba nazungumzia madhara ya unywaji wa juisi, si ndio hivyo?
Ndio.
Unywaji wa juisi za sukari, matumizi ya vyakula vya wanga na sukari kupindukia, si ndio hivyo?
Ndio.
Alafu wewe tayari una kitambi, una kisukari, una shinikizo la damu, matatizo ya joint ya mifupa, homoni zimevurugika, anatafuta mtoto, nguvu za kiume hamna.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa? Lakini mtu mwingine anaweza kaa na matatizo haya yote ninayoyasema, lakini bado anaikingia kifua sukari.
Ndio, ndio. Eh. Eh. Ndio.
Ndio ujue sasa kwamba vyakula vya wanga na sukari vinatengeneza taswira nyingine. Yaani unakuwepo wewe Dilunga, wewe mwenye kiwiliwili hiki, alafu kuna ubongo ambao unaendesha kiwiliwili cha Dilunga.
Mm. Eh.
Huu ubongo ndo ubongo ambao umeathirika na mavyakula, ndo unaoendesha.
Eh bwana. Ndio.
Yaani ukimsikia mtu anazungumzia vibaya kitu ambacho una uraibu nacho, unamfanya nini? Yaani unatamani
Kuna mgusa kunako.
Yes, kwa hiyo ndo hawa ambao wako tayari kufa kwa sababu ya nini?
Eh. Ya uraibu.
Ya sukari.
Ndio, ndio.
Yuko tayari kufa, yuko tayari kunitukana kwa sababu ya sukari.
Eh. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni uraibu tu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa kule, hata wanafunzi wangu wanashuhudia ya kwamba mpaka nimewatoa kule na wao walikuwa na uraibu.
Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Nimefanya juhudi. Huwa kuna namna ambavyo huwa tunawatoa wateja wetu kwenye sugar addictions.
Eh. Ndio.
Unavomtoa mgonjwa kutoka kwenye sugar addiction ni kama vile kumtoa kwenye matumizi ya madawa ya kulevya.
Kweli.
Ni zoezi gumu, watu wengi hawajui.
Sana. Eh.
Lakini wasione tu kwamba tunatuma picha za shuhuda, watu wamepungua, watu wamedhibiti sukari, wamepona magonjwa mbalimbali, wakaona ni kazi rahisi.
So mchezo.
Huwa nina wiki mbili za kuhaso kuhakikisha kwamba mgonjwa anatoka kwenye uraibu wa vyakula vya wanga na sukari. Na nikishafanikisha hapo, huwa najua mgonjwa anafikia malengo.
Ndio, ndio. Sawa sawa, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo huyo anateswa na uraibu tu, ipo siku atanikumbuka.
Ndio.
Kwa sababu Watanzania wengi hatuna tabia ya kubadilisha mfumo wa maisha mpaka tupigwe na magonjwa.
Sawa. Ndio.
Akishaambiwa una sukari nasoma 20, ndo anaanza kuuliza hivi sukari ni ugonjwa gani?
Anaanza kujifunza sasa.
Anaanza kuuliza hivi sukari ni ugonjwa gani?
Ndio.
Juzi kuna dada mmoja nilikuwa napiga naye story, ananiambia hivi sukari ni ugonjwa gani? Unajua mimi sijui. Mimi najua tu typhoid, mimi tu najua tu malaria, najua UTI, najua kaswende, HIV, TB, hayo ndo najua.
Maana eh, eh,
Hivi kisukari ni ugonjwa gani?
ndio. Ni ugonjwa gani?
Hivi unatokana na nini? Alafu pembeni pale alikuwa ana kisinia mzee baba, pilau, ndizi zimekaangwa na juisi pembeni.
Eh. Du. Eh. Eh bwana. Eh.
Nikamwambia wewe, kwa hiyo wewe hujui kabisa ugonjwa? Akasema mimi si hujui ugonjwa.
Eh.
Akaniambia alafu kuna siku nilimsindikiza pale ndugu yangu. Hivi yule ndugu yangu si hapo kliniki ni yeye tu mwenye huo ugonjwa.
Du.
Umeona? Yani anaona kabisa kwamba huyu mwenye kisukari, huyu ndugu yake, labda ni yeye tu kliniki nzima.
Eh. Mm. Peke yake.
Kama kitu ametupiwa.
Ndio.
Wakati ni ugonjwa ambao sasa hivi ni hatari sana kwa jamii.
Ni kweli. Sawa sawa. Tukija na mwingine huyo hapa anasema, dokta, tatizo hapo ni wapi? Kula matunda au kunywa juisi ya matunda? Je, kuna mchakato tofauti katika metabolism kati ya kula matunda kama yalivyo na kunywa juisi natural?
Ninachozungumzia ni wingi.
Ndio.
Mimi sizungumzii utofauti wa namna sukari ya kwenye tunda na kwenye juisi inavyokuwa metabolized, yani inavyotumika.
Ndio. Ndio.
Mlolongo wa kutumia ni ule ule. Ndio maana nimesema msimamo wangu uko pale pale kwamba fructose iliyoko kwenye embe, mchakato wake, ile metabolic pathway, njia inayopita mpaka inatumika kwenye mwili wa binadamu, na fructose kutoka kwenye soda ni sawa, na fructose kutoka kwenye embe lenyewe ni sawa.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi sizungumzii mchakato.
Ndio. Ndio.
Sawa, kwenye mchakato nimesema ni sawa.
Ndio, ndio.
Ninachozungumzia mimi ni wingi, yani kiwango cha sukari unayomimina mwilini.
Eh. Sawa sawa. Eh. Mwilini, sawa sawa.
Mimi imani yangu inaniambia kwamba endapo nikiamua kula matunda nikala kama yalivyo, nitatumia kiwango kidogo cha sukari kwa sababu matunda yatanikera mapema.
Ndio. Ndio. Eh. Ndio.
Umenielewa?
Utashiba.
Ni kila chungwa lina ukakasi, ni kila pela gumu, ni kila mua ni mgumu, ni kila nanasi lina ukakasi.
Eh. Eh. Ndio.
Kwa zile kero ni kila tikiti lina mambegu ndani yake.
Ndio.
Kwa zile kero kero zile, sasa mwingine anaamua ili nipate kingi nafsi yangu isuzike juisi baridi nakamua.
Ndio.
Afu hivi vitu vinavyoniletea kero nivitie pembeni.
Pembeni, sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo ninachozungumzia mimi ni kiwango.
Sawa sawa.
Na kibaya zaidi, bora hata yule ambaye ana control kiwango, kwa sababu juisi huwa haikinaishi.
Ndio.
Juisi haileti kichefuchefu.
Ndio.
Kwa sababu wewe una uraibu nayo, huwezi kuwa na kiasi na kitu ambacho una uraibu nacho.
Ndio.
Kwa hiyo heri yule ambaye ana ucontrol mwili wake kwamba hii glasi moja imetosha.
Nyingi. Sawa.
Kuna yule ambaye akienda kwenye kibanda cha juisi anapiga mbu, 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 glass tatu.
Niongeza jingine. Bwana.
Anakuambia anasuza figo.
Ndio.
Umeelewa?
Ase.
Hiyo ni hatari zaidi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunachozungumzia ni kiwango cha sukari unachomimina kwa wakati mmoja.
Kiwango. Ndio.
Huo ndo mjadala wangu na nitaendelea kusimamia huo huo mjadala kwamba usiwe ni mtu ambaye una matumizi mabaya ya sukari inayotoka kwenye matunda.
Sawa sawa.
Lakini kuna yule mtu ambaye yeye hatumii juisi, hatumii nini, lakini ana tabia ya mbaya ambayo inaweza ikamletea pia maradhi ya matumizi mabaya ya sukari inayotoka kwenye matunda.
Ndio. Ndio.
Yeye anachokifanya, anachukua tikiti zima, anachukua nanasi zima, anakatakata, analiweka kwenye kisinia, analipiga lote jioni.
Du. Du.
Anasema mimi jioni silagi wali, silagi tambi, silagi ugali, silagi kitu chochote cha wanga, nakula tu matunda. Yeye anafikiria kila matunda mengi hivyo ni afya.
Mengi. Ndio, ndio.
Umenielewa? Ngoja nifafanue kitu kimoja.
Sawa sawa.
Kuna ile dhana ya kwamba ukila matunda kwa wingi unapata vitamins nyingi.
Ndio. Ndio, ndio. Imeshamiri hiyo mtaani.
Hiyo dhana hiyo. Kwanza tu nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Ukichukua juisi ya matunda iliyotengenezwa
Ndio.
zaidi ya dakika 15 ikawekwa kwenye friji au ikawekwa kwenye meza, umenielewa?
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo juisi virutubisho vyake vinakuwa tayari vimeshaathiriwa na mwanga.
Bwana.
Vitamins zinakuwa denatured kiurahisi sana na mwanga. Kwa hiyo unapoenda kunywa juisi iliyotengenezwa dakika 15 zilizopita, hautakuwa unakunywa virutubisho labda vitamins ndani yake.
Ndio. Ndio.
Vitamins zake zishaathiriwa na mwanga, miale ya mwanga.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo unapokunywa unakunywa tu kimiminika chenye sukari.
Ndio. Sawa sawa.
Unakunywa tu sugar syrup. Haunywi vitamins zozote.
Kimiminika. Ndio.
Hiyo ni moja. Kwa hiyo ukitaka virutubisho, yani vitamins za kwenye juisi uliotengeneza visiharibike, unatakiwa ile juisi ulioitengeneza immediately uchukue blanketi nyeusi uifunike, yani ile ufunike kile chombo kilichobeba hiyo juisi, ukafiche sehemu ambapo mwanga haufiki.
Sawa. Du. Hiyo kazi sasa hiyo.
Umenielewa? Yes. Umeona? Kwa hiyo ile dhana ya wengi ya kwamba nikitengeneza juisi nitakuwa napata virutubisho vingi, nitakuwa napata vitamins nyingi, ajui kwamba ile juisi iliyotengenezwa jana zile vitamins zimeathiriwa na mwanga, zimekuwa denatured na mwanga.
Ndio.
Kwa unakunywa tu sugar syrup.
Ndio. Ndio.
Jambo jingine, kuna wale wagonjwa wenye kisukari ambao wanaambiwa hivi, usipotumia matunda matamu na juisi za matunda matamu utakosa vitamins ndani ya mwili wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Matunda pia ni sehemu ya lishe bora kwa mgonjwa mwenye kisukari.
Ndio, ndio.
Usiache kula embe, usiache kula chungwa, usiache kula nanasi, usiache kula tikiti. Haya ni matunda mazuri yanakupa virutubisho ndani ya mwili. Nakwambia hivi, ushauri ule unakuangamiza.
Sawa sawa.
Mgonjwa yeyote mwenye kisukari anayonisikiliza asikilize kwa hivi.
Ndio.
Sukari inapopanda, inapokuwa juu kupita kiwango ambacho kinashauriwa kiafya, sukari inapokithiri, mwili waga unatafuta namna ya kupunguza athari ya hii sukari iliyopanda.
Ndio. Ndio.
Namna hiyo ni figo huwa inaanza kuachia sukari itoke. Kumbuka, Miili yetu kisayansi huwa haitakiwi kukojoa sukari.
Ndio.
Sukari ni kirutubisho.
Ndio.
Mwili wa binadamu huwa unahifadhi kwa matumizi ya baadaye pale ambapo umeupendelea mwili.
Ndio.
Lakini sukari inapokithiri kwenye damu, mwili unaanza kuachia sukari itoke.
Ndio.
Matokeo yake ni kwamba sukari inapokuwa inatoka, huwa inatoka na maji. Kwa hiyo mgonjwa mwenye kisukari, sukari inapokuwa iko juu sana, atakojoa sana, atapoteza sukari, atapoteza na nini? Na maji.
Maji.
Kwa lengo la kukojoa sana huwa ni kupunguza wingi wa sukari kwenye damu.
Damu. Sawa sawa.
Matokeo yake anapoteza na nini? Na maji.
Maji.
Kwa hiyo sukari ikikithiri, mgonjwa wa kisukari akikojoa sana anapungukiwa maji, lakini lengo huwa ni kupunguza sukari.
Ndio.
Sasa ile sukari inapokuwa inatoka, inatoka na maji.
Ndio.
Ile sukari inapokuwa inatoka kupitia mkojo, inatoka pia na vitamins na madini.
Sawa sawa. Du.
Kuna vitu ambavyo tunaita water soluble vitamins. Water soluble vitamins ni vitamins ambazo huwa zinasafiri pamoja na maji. Kwa mgonjwa mwenye kisukari huwa anapoteza sana B vitamins, vitamins B.
Ndio, ndio. Ndio.
Umeelewa? B vitamins. Halafu pia hupoteza sana vitamini C.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu ya kukojoa sana.
Sana.
Sasa sambamba na hivyo, mgonjwa mwenye kisukari pia huwa anapungukiwa vitamins zingine kwa sababu ya makatazo ya vyakula.
Ndio.
Vitamins ambazo zinatembea na vyakula vyenye mafuta.
Ndio.
Kwa mfano vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K.
Ndio.
Tunaziita fat soluble vitamins.
Sawa sawa.
Kwa hiyo matokeo yake mgonjwa mwenye kisukari ambaye hajui namna ya kula kiusahihi anapungukiwa vitamins zote, na hiyo hali hudhorotesha kinga ya mwili.
Ndio. Ndio.
Umenielewa hapo? Kwa hiyo iko hivi, mgonjwa yeyote mwenye kisukari anayetumia juisi za matunda matamu, mgonjwa yeyote mwenye kisukari anayetumia matunda matamu kama sehemu ya lishe, matunda matamu yatasababisha sukari ipande, matunda matamu yatasababisha huyu mtu akojoe sana, na anapokuwa anakojoa sana, hali hiyo humhatarisha kupoteza virutubisho vingi na kushusha kinga ya mwili.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba ulaji wa matunda yenye sukari nyingi kwa mgonjwa mwenye kisukari husababisha mgonjwa mwenye kisukari kukojoa sana na kupoteza virutubisho kwa sababu ya kule kukojoa sana.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio, ndio.
Hali hiyo hushusha kinga ya mwili na kumdhoofisha zaidi mgonjwa mwenye kisukari.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yoyote anayemwambia mgonjwa mwenye kisukari matunda matamu ni sehemu ya lishe bora, yatamsaidia kurudisha vitamins na madini, yule anampotosha. Kwa sababu matunda yote matamu tumeona ni matunda ambayo yanaenda kumpokonya virutubisho, yanaenda kupandisha sukari, kumfanya akojoe sana, atapoteza vitamins, atapoteza madini, kinga ya mwili itachoka, atadhoofika, matokeo yake tunamkosa.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, natumai sasa unaanza kupata mwanga kutokana na yale maswali ambayo umeuliza. Narudi kwako Dr. Boaz. Kuna huyu hapa anasema, daktari, utasema mpaka utasema tena, wabongo ni wabishi kuelewa. Huyu kasema utasema mpaka utasema tena, lakini wabongo ni wabishi kuelewa. Ndio tunarudi pale pale kwamba umegusa katika kidonda kile, ndio maana watu wanashindwa kuelewa zaidi.
Yeah. Wewe ushawahi toka lini unaenda kupeleka mahubiri yako, unaenda kumsomea dua mtu yuko kilabuni,
Ndio. Hiyo haipo hiyo.
Umenielewa
Lazima atakutukana hapo.
Mtu ana uraibu wa pombe, utaanza kumsomeaje dua?
Ndio, ndio. Hiyo hakuelewi.
Kwa hiyo mimi nawasubiria siku zote, mimi waga nawaambia hivi, nawasubiria.
Wewe unasubiria. Ndio.
Mimi niko sana kwenye preventive medicine.
Ndio.
Mimi naamini kwamba watu wote ambao nimewasaidia, light kama wangekuja kliniki kwangu nisingeweza kumudu kuwatibu, lakini nimewatibu, wamefanikiwa kuimarisha afya, magonjwa yamekimbia kwa kusikiliza haya ninayoyafundisha na kuyaweka katika vitendo.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo naamini kabisa kwenye preventive medicine, elimu ya kinga kuliko tiba.
Ndio. Sawa sawa.
Light kama ningekuwa mchoyo ningetunza haya maarifa yangu, lakini naona kabisa kwamba nikiyatunza nitakufa nayo, hasa yatanisaidia nini?
Ndio, ungekaa nayo. Ni kweli.
Ni bora niyatoe, watu wajue, watu wapone.
Watu wajue. Ndio.
Umeelewa? Kwa ila yule ambaye anakaidi nitamsubiria. Kwa sababu siku zote nawaambiaga siku zote kwamba kisukari hakikati mtu mguu.
Utamsubiria. Ndio. Ndio.
Kisukari akiozeshi miguu.
Ndio.
Kisukari hakileti upofu.
Ndio.
Kisukari akiui figo.
Ndio.
Kisukari hakiathiri nguvu za kiume.
Ndio.
Sukari unaweza ukaipata na ukaidhibiti, na sukari yako ikawa inasoma kawaida miaka yako yote utakayoishi hapa duniani.
Ndio.
Kinachofanyika, watu wengi ni wakaidi. Kwa anayefanyiwa mabaya na ugonjwa wa kisukari ni mkaidi.
Sawa sawa. Ndio.
Ila we acha, mama yangu alikufa, nani alikufa, lipe nile. Hapa duniani hata ukifanya nini utakufa, hayo maini yako utayapeleka wapi?
Ndio. Utakufa tu. Ndio, ndio.
Umeelewa? Sasa kama wewe uko tayari kufa, si uende barabarani ufyatuliwe na treni.
Hapo pagumu hapo.
Umeona? Kwa hiyo unawaacha, tunasubiria pale ambapo atakapougua, alafu anaitafuta tiba namna ya kupata usingizi usiku, namna ya kugeuka bila maumivu.
Ndio.
Sisi tunamsubiria.
Ndio. Sawa sawa. Huyu hapa mwingine ndo haelewi kabisa. Anasema sasa tule matunda au tule nini? Mbona mnatuchanganya jamani? Huyu naye tunamsaidiaje huyu?
Anasema
Sasa tule matunda au tule nini? Mbona mnatuchanganya?
mimi nimesema watu wengi wananikoti vibaya, au ni hasira.
Karudi kwenye asili.
Ni hasira. Unajua mtu ashakuwa mraibu, anapenda akitoka zake kule kachoka, burudani yake ni kwenye friji.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi Dr. Boaz kaongea juu ya madhara ya matumizi ya juisi. Sasa anajiuliza nitumie nini?
Ndio.
Ni hasira za uraibu tu.
Nini? Zinamchanganya.
Zinamchanganya.
Sawa sawa. Mwingine huyu hapa anasema hivi mgonjwa wa pressure, sukari, magonjwa ya moyo naye anapona kwa kuzingatia lishe bora?
Ni magonjwa ya uchakavu wa mwili. Siku zote huwa nawaambia watu, kitambi, kisukari, shinikizo la damu, magonjwa ya mifupa na jointi, pumu, umeona?
Ndio. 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 Ndio.
Hayo kansa, ni magonjwa ya uchakavu wa hiki kiwiliwili unachokimiliki.
Ndio. Ndio.
Ni magonjwa ya uchakavu wa kiwiliwili, narudia tena. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukijua namna ya kuukarabati mwili wako ukarudi upya, haya magonjwa yanapotea.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa, yanadhibitika kabisa.
Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa ya kwamba hakuna dawa ya kuweza kukarabati kiwiliwili kikapona kikarudi kwenye hali ile ya awali, hali inayoendana na umri wako, kama haujabadilisha mfumo wa unachokula.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
98% ya magonjwa mengi yanayotokana na mfumo wa maisha na kula yanatibiwa kwa kubadilisha mfumo wa maisha na vyakula unavyokula na kunywa.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa.
Basi, yani ndio suluhisho. Tatizo watu wengi wanatekeleza mfumo wa kula 5%, alafu anatafuta dawa, atakesha.
Ndio. Sawa sana, ndio. Huyu hapa naye anasema, dokta, hapo bado hujasema kwa sababu glucose imegawanyika mara tatu. We have anasema we have monosaccharide and polysaccharide is very easy to be metabolized.
Monosaccharide, disaccharide.
Then disaccharide na monosaccharide na polysaccharide. Sasa huyu naye tunamweka katika kundi gani dokta?
Huyu hebu soma hapa, amesema sukari.
Anasema glucose imegawanyika mara tatu. We have monosaccharide,
Hiyo hebu nani sana. Huo ni mchanganuo. Yaani glucose haijagawanyika mara tatu.
ndio. Ndio. Anasema imegawanyika mara tatu.
Hakuna. Labda glucose inapatikana katika vyanzo hivyo.
Ndio.
Umeelewa? Glucose, yani unaposema imegawanyika, maana yake ni aina za glucose.
Mara tatu. Ndio, ndio. Na akazimention hapa.
Umeelewa? Hizo sio aina za glucose alizozimention.
Ndio.
Nimekuambia hivi, ukichukua glucose mbili ukiziunganisha utapata kitu kinaitwa maltose.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndo anaita yeye disaccharide. Di means two. Maana yake umechukua glucose hizi mbili.
Mbili. Ndio.
Ukichukua glucose nyingi ukaziunganisha, unapata poly. Poly means many.
Ndio.
Kwamba umekusanya glucose nyingi umeziunganisha.
Ndio, ndio. Nyingi sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo ina maana ni kwamba anaposema monosaccharide, disaccharide na polysaccharides, si ndio hivyo? Hizo ni vyanzo vya sukari, sio aina.
Sawa sawa, ni vyanzo vya sukari.
Kwamba sukari unaweza ukaikuta ikiwa yenyewe kama yenyewe, inaitwa monosaccharides.
Ndio. Ndio.
Umeona, ndio tunaita simple sugar. Ndio ile sukari ambayo ndio kama hivyo vimiminika vyenye sukari, ile sukari ya kutia, hizo ni nani.
Sawa sawa.
Lakini disaccharides ndio ile sucrose sugar. Kwa mfano ile hata ile sukari pia ya kutia, hata hiyo sukari ya miwa ni sucrose.
Ndio. Ndio.
Sukari ya kwenye tende sucrose.
Ndio.
Umeelewa? Ni sukari ambayo ina muunganiko wa sukari hizi mbili.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna carbohydrate sasa ambayo ndio polysaccharide, vyakula vya wanga.
Ndio.
Kwa hiyo labda tu arudi upya kwenye biochemistry asome vizuri food composition and metabolism.
Sawa sawa. Atapata kuelewa. Sawa sawa, atapata kuelewa. Mwingine hapa anasema what is the end product of pineapple, mango na matunda mengine matamu?
End product ni kile kitu cha mwisho.
Ndio.
Ndio maana hata huyu aliyekuwa anasema monosaccharide, disaccharide, polysaccharides. We hata ule ugali wa dona, ule ugali wa sembe, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Ule nanasi, unywe juisi.
Ndio.
Kitu cha mwisho tunachokipata sisi ni simple sugar.
Ndio. Simple sugar.
Kinachoingia kwenye utumbo mwembamba ambayo ni glucose.
Ndio.
Tutapata glucose, tutapata fructose, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutapata fiber, kamba kamba, tutapata vitamins, tutapata madini.
Ndio. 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 Ndio.
Umeona, hivyo ndo vinafyonzwa na utumbo mwembamba.
Sawa sawa, hapo nafikiri ameelewa zaidi. Na huyo hapa anasema hapo umetuacha njia panda. Sukari ya kwenye soda na matunda hivi ni vitu viwili tofauti.
Nishamjibu huyo, nadhani atasikiliza kwenye video yangu hii.
Ndio. Kwenye sawa sawa. Mwingine hapa anasema tusile machungwa, tikiti, embe, ndizi na matunda yote yenye sukari.
Na huyo nishamjibu.
Naye kule tuliona tunapitia ili tuweze kuelewa zaidi. Mwingine hapa anasema lakini dokta, mbona tunaambiwa kuwa ili kuwa salama ni bora kutumia walau juisi ya kutengeneza kwenye matunda kuliko kutumia soda na juisi za viwandani?
Hilo nishalizungumza pia kwamba huwezi ukafanya juisi ya majumbani tunaokamua iwe mbadala wa soda.
Kule ndio. Ndio. Ndio.
Madhara yake yani mnatofautiana kidogo sana.
Ndio, ndio.
Yes.
Akisikiliza vizuri video hii atapata majibu.
Yes. Yani utofauti ni mdogo sana.
Sawa sawa. Na huyo hapa anasema sukari kwa siku inatakiwa kiasi gani au inashauriwa gramu ngapi kwa siku katika mwili wa binadamu?
Watu wengi wana confuse na hivi sukari
Ndio. Ndio. Ndio.
zipo, tuweke hivi sawa.
Ndio.
Tuzungumzie sukari katika form, yani tuzungumzie sukari sijui nisemeje.
Ndio.
Tuzungumzie sukari ambayo iko ndani kwenye damu yako, ambayo tunaita blood sugar.
Ndio.
Sukari iliyoko kwenye damu yako.
Ndani. Ndio.
Alafu tuzungumzie na sukari inayotoka kwenye chakula, dietary sugar.
Ndio. Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Sasa ile sukari ambayo iko kwenye mwili wako, yani kwenye damu, ni ya muhimu kwenye mwili wa binadamu.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Na tafiti zinaonyesha kwamba mwili wa binadamu ukiwa kwenye mfungo masaa 24 bila kula kitu chochote chenye sukari, mwili una uwezo wa kutengeneza hadi gramu 200 za sukari kwa siku.
Ndio. Sawa sawa.
Na kiwango hicho cha sukari ambacho kinazalishwa katika mwili wa binadamu bila kuweka sukari ya nje, mwili wako una uwezo wa kutumia na ukajitosheleza.
Ndio. Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa mfano ubongo wa binadamu una uwezo wa kutumia mpaka gramu 100 mpaka 120 kwa masaa 24.
Ndio.
Yaani ndo uwezo wa ubongo, ndo matumizi ya sukari ya ubongo.
Ndio.
Ni gramu 100 mpaka 120.
Ndio. Sawa sawa.
Wakati uwezo wa mwili kutengeneza sukari yake ndani, mwili una uwezo wa kutengeneza mpaka gramu 200 katika masaa 24.
Ndio. Ndio.
Ndio maana katika sayansi ya vyakula tunasema ya kwamba kuna essential fats, kuna essential protein, nikimaanisha ya kwamba essential ni chakula ambacho lazima ule ili uweze kuishi.
Ndio. Ndio.
You must eat to live.
Sawa sawa.
Maana yake ni kwamba lazima ule vyakula vya protini na mafuta ili binadamu uwe na afya njema uweze kuishi hapa duniani.
Ndio. Ndio.
Lakini si lazima kula vyakula vya wanga na sukari.
Vyakula vya wanga na sukari, sayansi inatuambia ni nani essential nutrients.
Sawa sawa.
Hakuna sehemu yoyote katika vitabu vya kisayansi, hakuna sehemu yoyote ilipoandikwa kuna essential sugar, kuna essential carbohydrates.
Ndio. Ndio.
Vyakula vyote vya wanga na sukari ni nani essential.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa. Kwa hiyo unapoamua sasa vyakula ambavyo ni nani essential, wewe ndo viwe kiwango kikubwa kwenye sahani yako. It's up to you kusubiria matokeo.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo kujibu swali la huyo aliyesema ni kiwango gani, ale kulingana na kiwango ambacho yeye mwili wake unastahimili.
Sawa sawa.
Lakini mi namshauri tu vyakula vya wanga viwe ni vyakula vya hamu.
Ndio, itokee.
Alafu vyakula vile vya msingi, ndio maana hata ukienda kwenye hoteli kubwa, vyakula vya msingi huwa ni nini? Vyakula vya msingi huwa vya muhimu huwa ni protein na vyakula vya mafuta.
Ndio.
Utaambiwa utakula kuku na nini? Utakula samaki na nini? Utakula mayai na nini?
Ndio.
Umeelewa? Unaambiwa beef served with chicken served with. Umeelewa? Hauambiwi wali na kuku.
Ndio, ipo hiyo.
Hauambiwi ndizi na kuku.
Haipo.
Hauambiwi pilau
Na
na nyama. Hapana, unatajiwa kwanza kitoweo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi namshauri tu kwamba ulaji ambao ni sahihi, kwa sababu kiuhalisia ni ngumu sana kupima kiwango cha sukari ambacho unatumia kwa siku.
Ndio. Ndio.
Sasa una uwezo wa kufanya hili zoezi practically kwa kurejea babu zetu waliishije.
Ndio.
Walikuwa hawana mzani, walikuwa hawana elimu ya kalori, walikuwa hawana elimu za kujua kwamba humu kuna sukari kiasi gani.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini vyakula vyao vikuu ambavyo vilikuwa vinatawala kwenye sahani ni vyakula ambavyo vilitokana na uwindaji, ufugaji na uvuvi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nashauri kwamba robo tatu ya sahani yake aweke vitoweo, alafu kile kidogo aweke sasa hivyo vyakula vingine.
Ndio.
Sasa wengine wanasema sasa kama kitoweo ndio sehemu kubwa, hiyo budget tutaitoa wapi? Nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kadiri ambavyo unatekeleza haya mafunzo yangu ninayokufundisha, ule uraibu ambao unakufanya uwe na njaa kali, kabla ujala unaanza kufikiria hiki kitanitosha. Huo uraibu na njaa kali za ajabu za kusingizia una madonda ya tumbo huenda napungua kadri siku zinavyoenda. Matokeo yake unaweza ukala finyango kadhaa tu za nyama na mboga za majani na maziwa ukashiba. Kwa hiyo hicho ndio tunachokifanyaga hapa kwenye program zetu.
Sawa sawa. Bila kupoteza muda, huyu hapa anasema asiyekujua atakubishia, aje nimpe ushuhuda kama ana lengo la kupunguza uzito. Nafikiri ni mdau wetu huyu wa afya. Sawa sawa. Na mwingine hapa anasema leo nimekuelewa dokta, ila mara ya kwanza niliona kama unatupiga. Nafikiri
Asante sana. Huyo tayari tushamuongoa, amekuwa mwanachama.
tushamuokoa. Sawa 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 sawa. Mwingine huyu anasema unakosea, soda haina fructose. Du, sijui tumweke kwenye kundi gani.
Huyo siwezi hata kumjibu. Hebu tuendelee kwa sababu nishajibu tayari.
Ndio. Sawa sawa. Mwingine anasema brain source ya energy ni sukari. Utakatazaje watu kutumia sukari anasema brain source ya energy ni sukari. Utakatazaje watu kutumia hata sukari ya matunda au wanga kidogo?
Anamaanisha kwamba energy source yani chanzo cha nishati ya ubongo ni sukari.
Ya ubongo.
Hili swali si nimelijibu pale.
Nyuma ndio koko ameliona, ndio.
Atasikiliza.
Na huyu pia kaandika paragrafu ndefu sana, anasema nimeelewa nini dokta unachosema, ila ifike mahala sasa madaktari mtafute timu ya kufanya hivyo, mtafute timu ya kufanya hivyo vitu visiwe na athari mwilini mwetu. Yaani mtafute timu ambayo itafanya uchunguzi hivi vyakula tunavyokula visiwe na athari mwilini mwetu. Hatari. Maana anaendelea anasema, maana hiyo ni fursa kwenu. Tafuteni, maana hiyo ni fursa kwenu, tafuteni kitu cha kufanya hivyo vitu visilete shida mwilini, maana tutaacha kula kila kitu na sijui Mungu aliviweka vya nini kama vina shida kwenye miili yetu. Maana hapo watu waache kula matunda matamu, waache kula ugali, viazi, miogo, ngano na vyote vyenye wanga. Tusaidieni jamani kwa kutafuta nini kinaweza kufanya watu wakaendelea kula hivyo vitu lakini visilete madhara katika miili yetu. Du, kaenda mbali kweli.
Nikwambie kitu kimoja.
Ndio, ndio.
Mimi Nilipokuwa shule nilifundishwa basics za umeme.
Ndio.
Huu mfano kila siku waga natoa.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani balbu haiwezi kaungua nyumbani nikaenda kumuita fundi.
Ndio. Ndio.
Vitu vidogo vidogo kama hivyo unavitatua mwanaume.
Mwenyewe.
Nielewa.
Ndio.
Washing machine imezingua, ilikuwa inafua vizuri, ghafla imesimama, imestaki, haiwaki, haifunguki. Mimi nitatafuta namna nini kinachoendelea kwenye washing machine, nitatatua kama ni tatizo ndogo. Ndio hivyo.
Sawa sawa, ndio.
Napoona tatizo kubwa ndo nitamtafuta fundi wa kuweza kufanya hizo kazi.
Fundi.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Ninapoona nyumba yangu imepasuka kidogo, naweza nikafanya juhudi mimi mwenyewe kurekebisha. Kama kigae kimepasuka, sio kigae kadogo, tunamuita fundi. Unaenda unanunua kilo 1 ya simenti pale unarekebisha.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wengi hawana tabia ya kutenga muda na kujifunza maarifa yanayolenga kulinda afya.
Ndio.
Kwa mfano kama huyu ambaye anasema ya kwamba anashindwa kuelewa sasa, aache vyote.
Ndio.
Huyu alitakiwa kutafuta kitabu changu cha sayansi ya mapishi.
Ndio.
Nina hiki hapa kitabu changu.
Ndio.
Hiki ni kitabu changu cha sayansi ya mapishi.
Ndio.
Hiki kitabu maana kina maarifa sana.
Ndio.
Kina kurasa kama 389.
Ndio, ndio.
Ni kurasa ambazo zote nimeandika madini ambayo yanaweza kumsaidia mtu kuweza kupata uelewa nini anachotakiwa kula.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa anapotengeneza sentensi ndefu kuelezea kitu na kutuhumu kitu bila kunisoma mimi kwa kina kwa kutumia klipu, hawezi kunielewa.
Ndio. Atoboi.
Yes. Kwa hiyo mimi sikatazi mtu kula ugali, kula wali, kula ndizi, sikatazi mtu kula matunda, sikatazi, lakini nataka awe na elimu namna ya kuvitumia
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
kuendana na mwili wake.
Ndio.
Nataka aujue namna ya kuvitumia na namna atakavyovitumia visimuathiri katika mwili wake.
Ndio. Ndio.
Ndo dhumuni langu kubwa. Sasa katika kitabu hiki nimeeleza namna ya kutumia hivyo vyakula kiusahihi.
Sawa sawa. Ndio.
Umenielewa? Kwa sababu kosa kubwa nililokuja kuligundua kwa Watanzania wengi, hawajui makundi makubwa matatu ya vyakula namna ya kuyaunda katika sahani.
Ndio.
Yaani vyakula vya wanga, mafuta na protein.
Sawa sawa.
Watu wengi hawajui.
Ndio.
Kwa mfano, ukichukua pilau, ukachukua viazi mviringo, ukachukua na juisi ya embe, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo ndugu yangu utakuwa umekula si vyakula aina moja.
Sawa sawa, ndio.
Umenielewa eh? Yes, umechukua kisinia cha pilau, ukachukua ndizi zilizokaangwa, kuna viazi mviringo, kuna tambi pembeni. Si ndio hivyo? Kuna juisi pembeni.
Ndio.
Hapo kuna makundi mangapi ya vyakula? Kundi moja ndio linatawala, linaitwa sukari na wanga.
Moja. Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo endapo mtu ana utata kama huyo, anatakiwa tu asome kitabu changu cha sayansi ya mapishi chote akimalize.
Ndio.
Sasa watu wengine pia huwa wanakosea, wanakimbilia tu kuangalia huku nini nimeambiwa nile, nini nimeambiwa nisile.
Sawa sawa.
Mimi kwenye hiki kitabu nimeandika program za aina mbili. Kuna mtu ambaye anatakiwa ale ili kuweza kuzuia magonjwa yasije.
Ndio. Ndio.
Huyo mtu sijamkataza mimi kula matunda, sijamkataza kula vyakula vya wanga, lakini nimemwelekeza kwamba vyakula vya wanga badala ya kusimama katika nafasi kubwa vikae kwenye nafasi ndogo, na uvile hivi vyakula kwa hamu mara chache chache.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Lakini vile kwa kuna mtu ambaye nataka apone magonjwa, ana kitambi, ana kisukari, ana shinikizo la damu, ana utatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ana mvurugiko wa homoni, ana chunusi sugu mwilini, anataka kudhibiti hayo matatizo, kuna diet yake ipo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa, ipo.
Umenielewa? Kwa hiyo mtu akinisikiliza haraka haraka tu kwenye hizi klipu hawezi kujua nilikuwa naongelea nini, ila angekuwa na penda zaidi kulinda afya yake, angetafuta hiki kitabu akisome vizuri, na uhakika kabisa tungemsaidia yeye na kizazi chake, yani yeye, familia yake na kizazi chake chote.
Ndio. Hawezi. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Kwa mahitaji ya kununua kitabu cha sayansi ya mapishi kwa ajili ya matumizi, kuna namba chini hapo umewekewa drop, piga hizo namba basi utakipata kitabu cha sayansi ya mapishi, au fika dukani kwetu Nsambo Healthcare, idara ya lishe, tupo mkabala na hospitali ya rufaa ya Mwananyamala, Dar es Salaam. Wa mwisho huyu anasema, Dokta, upo sahihi, nimefuatilia Yako sijawahi kufeli, napata matokeo chanya sana. Huyu naye anaonekana ni mdau wetu katika program ya Sayansi ya Mapishi.
Huyo ni mdau.
Dr. Boaz, kabla hatujafunga kipindi chetu, tungependa utupe neno la nyongeza katika kipindi hiki cha maswali na majibu kutokana na maswali haya yaliyoulizwa hapa.
Sisi madaktari tunathamini sana elimu yetu tunaopata darasani.
Ndio. Sawa sawa.
Na ni wachache sana ambao huwa wanaona ya kwamba wana wito wa kufanya hiki ninachokifanya mimi. Ni kazi ngumu sana kwa sababu kuna mawili hapa.
Ndio.
Kuna woga wa kukosolewa.
Ndio.
Umeelewa? Mtu unakuta una elimu ambayo unaiamini na umesoma na umegraduate, lakini kuna kuwa na hofu ya kukosolewa.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo unakuwa unaangalia kwamba watanitazama vipi watu, watanikosoa.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo unabaki na elimu yako ya kuongea na mmoja mmoja. Kwa watu wengi wana elimu hii hii inayoifundisha, lakini wana woga wa kuiweka kwenye jamii.
Ndio, ndio. Kweli. Sawa sawa, kuiweka wazi.
Si ndio hivyo? Yeah. Kitu kingine, wana woga wa kuambiwa, wa kutukanwa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu kuna watu ambao hawana uelewa, watakutukana.
Sawa sawa. Kweli.
Lakini mimi ninachoangalia ni wale wachache wanaoumwa, nikiwasaidia wataenda kuwa chanzo cha kwenda kuwaambukiza wengine ambao ni vichwa vigumu.
Ndio. Kweli.
Umeelewa?
Ndio.
Hicho ndicho ambacho nimefanya kwa takriban miaka 8.
Ndio.
Kwa hiyo nataka tu niwaambie kwamba hiki tunachokifanya, nimeacha kazi zangu, nilitakiwa kufanya kazi, lakini ni kwa manufaa ya kwako, kwa sababu nakupigania uache juisi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa? Mimi nanufaika nini?
Ndio. Hakuna.
Manufaa utayapata wewe mwenyewe.
Ndio.
Hutakuja kunipa pesa kwamba nimeacha juisi chukua 10,000.
Ndio. Ndio.
Sijawahi kuona mtu wa namna hiyo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Nachompigania mimi ni yeye aokoe afya.
Ndio.
Sasa inabaki yeye mwenyewe kusubiria madhara ya vyakula.
Ndio.
Na kibaya zaidi, hivi vimiminika vyenye sukari huwa vinamkinaisha mtu kwa kumletea magonjwa.
Sawa sawa. Ndio. Du, sawa sawa.
Yaani kimiminika chenye sukari, yani kama juisi, soda, mara nyingi huwa kinamkinaisha mtu kwa kumletea kisukari, kwa kumletea kitambi, kumletea tatizo la upungufu wa hisia za tendo la ndoa, kumletea tatizo la mvurugiko wa homoni, kumletea tatizo la kubridi mwezi mzima, kumletea matatizo mengi rukuki yanatokea kwa sababu vile vyakula sasa vimekithiri kukuletea madhara.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, sawa sawa.
Kwa kiufupi tu ni kwamba elimu hii tunaotoa ni elimu ambayo ni muhimu sana.
Ni kweli.
Sema watu wengi hawatambui thamani yake.
Sawa sawa.
Na nashauri tu mtu yoyote anayesikiliza hii video yangu asisikilize yeye tu, na Mwenyezi Mungu anamuona, achukue hii video atume kwenye grupu la familia.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, sawa sawa.
Kwa yeyote anayenisikiliza kama anataka kweli na anapenda ndugu zake, achukue hii klipu aitume kwenye grupu la familia.
Ndio.
Nina imani kwa namna moja au nyingine ataokoa familia yake kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa sawa. Nashukuru sana Dr. Boaz. Asante sana Dr. Boaz kwa elimu hii ambayo unatupa. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Ndio. Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, nina imani umejifunza vya kutosha katika kipindi chetu cha leo cha maswali na majibu. Ili uweze kujifunza zaidi, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Lakini pia tufuatilie katika kurasa zetu za Instagram kwa jina la Sayansi ya Mapishi, Nsambo Healthcare na ile peji ya Get Fine. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi pamoja na Dr. Boaz Mkumbo. Naitwa Suleiman Dilunga. Endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka kuwa mwisho wa kipindi hiki basi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Niwatakie ufuatiliaji mwema.